Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Naam. Tunaendelea katika mlolongo wa vipindi vyetu katika Al Fatah TV. Ndugu zangu, tunazungumzia the future of youth, mustakbali wa vijana, ili kijana aweze kuwa ni kijana mwenye mafanikio kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa kuanzia hivi sasa abadili mwenendo wake, asiishi maisha ya kuiga, asifuate kila anachokiona na asisikie kila anachokisikiliza, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Isra, inna sam'a wal basara wal fuada kana ulaika kana anhu kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika macho na masikio vyote vitakwenda kuulizwa kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, umevitumiaje? Tulikuwa katika mfano ambao Mtume sallama ameuzungumza katika hadithi tuliyotaja hapo nyuma katika kipindi kilichopita, mathalu jalisu sui wa jalisu salih, mfano wa kukaa na watu wema, kukaa na watu wema na kukaa na watu waovu ni kama mfano wa kukaa na muuza miski au kukaa na mfua vyuma. Tukawa tumeelezea na kufafanua katika kipindi kilichopita. Tunaendelea mbele, ndugu yangu katika imani. Tunarudi katika kisa chetu cha Thalaba ibn Abdurrahman, yule kijana ambaye alikuwa anapenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuathirika naye na kuweza kumsikiliza na kufuata mwenendo wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo chema kwa yule ambaye anamwamini Allah na kwa yule ambaye atamtaja Allah sana kwa wingi. Kwa hakika kiigizo chema katika maisha yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vijana wetu leo wana viigizo, wanaita wenyewe kioo cha jamii. Manake wasanii ndio wamekuwa vioo vya jamii, wanaathirika nao, wanaathirika na maisha yao, wanaathirika na lugha zao, wanaathirika na tabia zao. Kwa hakika haya au hizi ni hasara ambazo watu wanajitia katika maisha yao, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati. Anaapa kwa zama zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema naapa kwa zama zako Muhammad, hakika wanadamu watakuwa katika hasara. Na ameitaja khusr kwa jamu yake, hakusema khasaratun, yani hasara moja, ametaja kwa jamu, yani hasara nyingi sana. Innal insana la fi khusri, binadamu watakuwa katika hasara, kama ambavyo tunavyoona leo katika jamii ni hasara ambazo zimetuzunguka katika maisha yetu. Tunaishi ndani ya hasara nyingi sana. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao watakuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo mema, hao ndio watakuwa wamesalimika. Watawasau bil haqi watawasau bisabri, wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri. Kwa hivyo Thalaba ibn Abdurrahman alikuwa akipenda sana kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arsalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman ma ila hajati, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Thalaba katika haja zake mbalimbali, akamtuma pahala fulani aende akamletee kitu fulani. Thalaba akaondoka. Baada ya kuondoka, fataakhara arrujuu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akachelewa sana kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anamsubiri, anamsubiri, akimtazama huku na kule, hamuoni Thalaba, amechelewa, muda umepita sana. Akauliza masahaba, aina Thalaba, yuko wapi Thalaba, mbona sijamuona, nimemtuma muda mrefu sana. Masahaba akasema, ya Rasulullah, hatujamuona Thalaba, hatujui kaelekea wapi. Basi Mtume akawa anaendelea kumsubiri. Ikapita siku ya kwanza, Hakuonekana kutwa kucha mzima. Siku ya pili, ya tatu, Mtume akapata wasiwasi, akamuulizia tena, akawauliza masahaba, yuko wapi Thalaba? Nimemtuma muda mrefu sana simuoni, emu ondokeni mkamtafute. Idhhabu wabahthuhu, nendeni mkamtafute Thalaba. Ibhathuhu fi aswaqi almadina, nendeni mkamtafute katika masoko ya Madina na kila pahala, muhakikishe mnampata. Inawezekana kapotea au kapatwa na jambo au kafikwa na tatizo ambalo sisi hatuna habari. Basi wakaondoka masahaba kwenda kumtafuta Thalaba ibn Abdurrahman, kijana ambaye alikuwa akipenda sana kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo vijana wetu wapende sana kukaa karibu na wanachuoni, kwa sababu ndio warithi wa mitume, ili waweze kuathirika na tabia zao, waweze kuathirika na menendo mizuri ambayo waliokuwa nayo wanachuoni. Thalaba bin Abdurrahman anatafutwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakamtafuta mno, lakini hawakumuona. Wakarudi wakamwambia, ya Rasulullah, bahthnahu fi aswaqi almadina wa fi kulli makani fi amakini shatta walakin lam narah wa lam najidu. Ya Rasulullah, tumemtafuta sana Thalaba ibn Abdurrahman katika masoko ya Madina kila pahala, lakini hatujampata wala hatujamuona, hatujui kaelekea wapi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa amebakia katika mshangao mkubwa sana. Ametoweka Thalaba katika mazingira ya kutatanisha, hajulikani kaelekea wapi na haijulikani kitu gani kimemfika, kitu gani kimempata katika safari zake. Na Mtume alikuwa amemtuma pahala, lakini hajapata kurejea. Ndugu yangu katika imani, Thalaba ibn Abdurrahman ni kijana aliyekuwa na umri takriban, historia zikitaja, wakati anatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka takriban 20 mpaka 25, muda huo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma. Alikaa muda mrefu sana na masiku mengi sana, akhadha al-ayyam, kama masiku mengi sana hajapata kutokea, mpaka watu wameanza kusahau. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshee kijana huyu ambaye ametoweka ghafla baada ya kutumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajulikani ameelekea wapi. Kwa mara nyingine tena Mtume sallama akawaita masahaba, akamwambia ya Umar, ya Ali, ya Uthman, akawaita wale masahaba wakubwa wakubwa, akamwambia taalau, njooni. Akamwambia idhhabu wabhathuhu, nendeni mkamtafute tena kwa mara nyingine Thalaba ibn Abdurrahman, huenda mtampata. Wakaondoka masahaba wakubwa wakubwa, wakaenda kumtafuta kijana huyu, kijana shupavu kweli kweli, lakini hajulikani ameelekea wapi. Wakamtafuta sana, kaenda majangwani huko, wakamtafuta sana mpaka wakafika pahala karibu na mlima hivi, wakawaona wale wachunga mbuzi mabedui wa Kiarabu wanachunga kondoo na mbuzi, wakawasogelea, wakauliza, ya jamaa, innana nabhath shaban misl kadha wa kadha, hal raaitumuhu, sisi tunamtafuta kijana yuko hivi na hivi na hivi, mmepata kumuona kijana wa sempuli hii na hii? Wanawauliza wale mabedui wa Kiarabu, wakainamisha vichwa vyao, wakajiuliza, wakatafakari, wakanyanyua vichwa vyao, wakamwambia, kwa hakika huna shab, kuna kijana mmoja tuko naye hapa, tunamuona daiman narah yanzil fi hadha aljabal, anateremka katika jabal hili, anapanda, anashuka, analia sana, kutwa mzima analia sana, lakini hatujui kitu gani kimemfika, hatujui kitu gani kimemfika. Kwa hivyo tunamuona kila siku hapa, lakini sijui kama ndio huyo ambaye mnamuuliza. Wale masahaba wakasema inawezekana ndio yeye. Tukutane tena katika mwendelezo wa kisa hiki katika kipindi kinachokuja insha Allah. Tumwangalie Thalaba ni kitu gani kilimemfika na ilikuwaje na mwisho wake ulikuwa nini, na tuangalie maisha yetu ambayo tunaishi vijana hivi sasa katika ulimwengu tuliokuwa nao.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.